Watu zaidi ya 30 wameuawa na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa baada ya Urusi kufanya mashambulizi ya makombora katika mji wa Sumy kaskazini mwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani shambulio hilo akilitaja kuwa moja ya mashambulizi mabaya zaidi dhidi ya Ukraine kwa mwaka huu na kutoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua kali dhidi ya Urusi. Kupitia mtandao wa kijamii, Zelensky amesema watu waovu pekee ndio wanaweza kutekeleza aina hiyo ya ukatili dhidi ya raia, huku akiambatanisha video iliyoonyesha miili ya watu iliyotapakaa barabarani, magari na miundombinu iliyoharibiwa baada ya shambulio hilo. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine imesema wengi wa wahanga wa shambulio hilo walikuwa barabarani kwenye magari ikiwemo usafiri wa umma wakati shambulio hilo lilipotokea. Mimi ni Irene Nziku na hii ni Ambwene Media.
A sleepy college town thrust into war since the Russian invasion of Ukraine. Its proximity to the border making violence like this seem almost inevitable, but for Ukrainians, no less senseless.
Ворог ударив двома балістичними ракетами.
The enemy has hit Sumy center with two ballistic missiles. At this hour, many people were on the streets. The enemy intended to inflict maximum damage to the people of Sumy.
An attack so intense has not happened in the Sumy region for some time, certainly not in the city center, home to more than 250,000 people. Churches and parks, public squares and cafes where families gather, retail bars and restaurants dotted around university campuses, the scene of burning cars, dead bodies, and destroyed buildings. Ukraine's President Volodymyr Zelensky said the attack was another example of Russia deliberately using, quote, terror to drag out the war and steal the lives of ordinary people. Russian telegram channels reported the target was a military headquarters inside a university building. Ukraine's human rights ombudsman said the building at the epicenter of the attack housed offices of the Regional Human Rights Protection Center. Most of the victims were in a trolley bus and almost all the passengers were killed. Ukrainian investigators say the Russians carried out back-to-back strikes with Iskander ballistic missiles loaded with cluster munitions that exploded midair to cause maximum damage, the same kind used 2 weeks ago in Kryvyi Rih.